Kata ya Kawekamo imefanikiwa kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo mradi wa ujenzi wa zahanati ambao unajengwa katika mtaa wa Nyasaka B. Mradi huu ulianza kutekelezwa mnamo tarehe 6 mwezi wa 9 2021 kwa nguvu za wananchi na wadau wa maendeleo. Mradi huu umegharimu zaidi ya milioni 100 ikiwa kiasi cha shilingi milioni 93 ni pesa kutoka halmashauri ya manispaa ya Ilemela na milioni 7,700,000 ni nguvu za wananchi. Akizungumza baada ya kuzindua mradi huo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza amesema
Ndugu Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wetu, kwanza naomba nianze kwa kukupongeza wewe na kuwapongeza wote kwa kazi kubwa hii mlioifanya na nzuri, hongereni sana. Mmenipa taarifa kwamba kwanza eneo hili lilikuwa limeishaporwa, lakini mlifanya jitihada za kila aina mkao mmerudisha, na leo tumejenga zahanati hii ambayo tayari imekamilika na mimi nimekuja kuizindua. Hongereni sana kwa kazi kubwa hiyo mlioifanya. Ndugu wananchi na ndugu viongozi, sote tunatambua Chama cha Mapinduzi ndo chenye ilani inayoongoza, na Chama cha Mapinduzi kiliomba kula kwenu ili kipate ridhaa ya kuongoza. Kwa hiyo naomba niwashukuruni sana kwa kukichagua Chama cha Mapinduzi, na leo matokeo yake ndo mnayaona haya kwamba sasa Chama cha Mapinduzi kinatimiza yale kiliyoahidi kwenu wakati kikiomba kula, ilikuwa ni pamoja na kutekeleza miundombinu ya afya. Na kweli leo tunashuhudia hapa zahanati hii imekamilika, ikiwa ndio maazimio makuu kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini naomba mimi na nyie kwa pamoja tumpongeze sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa sana kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Ameleta fedha nyingi kwenye miradi mbalimbali, miradi ya elimu, miradi ya barabara, na kwenye mkoa wetu tu wa Mwanza tangia ameingia madarakani kwenye mkoa wetu ameshaleta trilioni 5.6. Na tumemsikia mwenyekiti wetu amesema kwenye wilaya tu ya Ilemela ni bilioni 80 ambazo zimekuja kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali kwenye wilaya ya Ilemela. Kwa hiyo naomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana mkurugenzi na watendaji wote. Nimeona hapa kile walivyokuwa wakiletewa bajeti kwa ajili ya ujenzi huu na mpaka unakamilika tayari walikuwa wameshaleta milioni 93 na milioni 7.7 mkiwa mmechangia nyewe wananchi, na wapongeza sana wananchi wa Kawekamo kwa sababu maendeleo tunashirikiana wote kwa pamoja, na maendeleo hayana chama wala kabila. Ndio maana hospitali hii, zahanati hii, watu wa CCM watatibiwa, watu wa Chadema watatibiwa. Kwa hiyo maendeleo hayana chama. Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa kuchangia na nyie kuona kwamba ni muhimu, mnahitaji zahanati ikamilike. Kwa hiyo nawashukuruni sana sana.
changamoto kubwa katika zahanati hii ni ukosefu wa uzio pamoja na wodi ya wazazi.
Tumesikia kuna changamoto ya uzio. Naomba nimwelekeze, naomba kuna mwakilishi wa mkurugenzi ambaye amejitambulisha yuko hapo. Ninadhani kuna haja sasa uzio huu ufanyiwe juhudi ili hata vile vifaa vitakavyokuwa hapa ili viwe na usalama zaidi. Lakini tumesikia jengo la leba la kujifungulia wakina mama, mmefanya kazi nzuri sana humo, lakini hakuna sehemu ya kujifungulia. Kwa hiyo nikuombe mwakilishi wa mkurugenzi, mjitahidi kila linalowezekana, mlete fedha hapa, na mheshimiwa diwani aliniambia kwamba tayari mmeshapitisha milioni 20. Kwa hiyo isibaki kubaki kwenye makaratasi, milioni 20 ile iwahi ije ili kusudi ili jengo la kujifungulia Likamilike. Lakini kipekee naomba sana nikupongeze wewe Mheshimiwa Diwani, kazi yako ni kubwa na nimeshuhudia, nimefika hapa, wananchi wanakupenda, lakini ni kwa sababu wewe ni kiongozi wa wananchi. Kwa sababu kiongozi yoyote sisi tunachaguliwa ili kusudi tuwaongoze wananchi, na kuwaongoza wananchi ni kwamba ni kuwauliza na kutafuta kero zao na shida zao ni nini. Kwaona wananchi wakawekamo shida yao ilikuwa ni zahanati, na umefanya zahanati leo iko hapa. Kwa hiyo hiyo umetatua, na ndio maana ya kiongozi. Lakini mpongeze sana Mheshimiwa mbunge, mbunge wenu anafanya kazi kubwa sana, yupo hakuna mahala anapokosekana kwenye mikutano yetu, na imani tu ni kwa sababu yuko kwenye vikao vya bunge ambavyo ni vya mwisho, na huyu mama angekuwa hapa. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa mbunge, anafanya kazi kubwa sana.